Hello.
Vipi?
Poa sana.
Habari za leo?
Ni poa.
Tunaongea na Karo wa kutoka Chwele.
Ni Karo kutoka Chwele.
Unaongea na chairman hapa Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe. Habari za leo Karo wa Chwele?
Mzuri sana Alex.
Naona pale umesema kwamba uko na mpenzi anaitwa Ferguson.
Yes.
Kama kocha wa zamani wa Manchester United. Sasa yuko job Nyeri, eh?
Yuko job.
Na mmedate kwa muda mrefu mpaka uko na mtoi na yeye, eh? Lakini ameanza kubadilika siku hizi, eh? Bado ni boyfriend wako ama ni baby daddy tu?
Hata si baby daddy, ni husband.
Oh, ni husband wako? Unataka tumweke husband wako katika penzi mita?
Huu ni husband ambao mnaishi kwa boma moja.
Tulikuwa tumekosana kidogo. Alafu nikaenda nyumbani kwetu. Baada ya kufika nyumbani kwetu, communication ikachange. Sasa akanitumia transport akaniambia nikuje kwao nyumbani.
Ndio.
Sasa venye nimekuja kwao nyumbani, nimemaliza wiki 3, but tulikuwa tunaongea tu vizuri. Sasa hii communication imechange. Nikiulizia rafiki zake huko wananiambia kwa harakati za kuoa bibi mwingine.
Ndio.
Sasa nimechanganyikiwa kabisa, nimeshindwa nifanye nini na niko kwao nyumbani.
Sasa tufanye hivi Karo, eh? Tuende polepole. Nini kiliwakosanisha wewe na mpenzi wako Ferguson?
Ilikuwa kuna day nilikuwa nimeenda job. Leo kurudi, nilirudi saa 9, saa 10.
Naam.
Mchana ama asubuhi?
Jioni.
Ndio.
Harakati ya kurudi akaniambia ako njaa, hajakula lunch.
Ndio.
Sasa issue yake kuu ilikuwa sijampikia lunch na nimetoka kazi late.
Okay.
Sasa hapo ndio penye tulikosania.
Kwani lunch yake alikuwa anaipata namna gani?
Ilikuwa nikiamka mapema na prepare lunch na acha kwa nyumba.
Hiyo siku uli prepare?
Sasa hiyo siku sikuwa nimeprepare juu niliamka late. Niliamka 7 na job nafaa ufike saa 2.
Okay.
Sasa nikamwambia leo nimechelewa, sitaona kama nitafanya nini.
Utatayarisha lunch.
Utatengeneza tu ugali kidogo kule na mtoto.
Okay. Akakubali?
Hakunijibu, alinyamaza. So sikujua ameagree ama hajaagree.
Okay.
So what happened? What happened? Aliporegea alifanya nini?
Mpaka ukajikuta kwamba umerudi kwenu nyumbani.
Kwanza ni mimi nilimkuta nyumbani.
Ndio.
Unajua yeye ameandikwa tu kwa boma ya mtu. Sasa alikuwa ashafunga kazi yake saa 10.
Ndio.
Niliporejea nilimpata anachemsha maji ya kuoga. Naye mtoto nikamuuliza mmekula nini? Akaniambia baba hajapika kitu. Akaoga. Na mimi nikamwambia nimebakisha soo moja, utafanya nini? Utanunua kangumu mkule sababu sasa sijaandaa sapa. Yeye akaniambia ati unajua leo umenitesa sana na njaa. Na mimi nikamwambia si ni mara moja. Akaniambia kazi yako nilikuwa ufanye nini? Unipikie, si ati mimi ndo napika.
Ndio.
Okay.
Mimi nikamwambia watu kwenye ndoa huwa wanasaidiana, ni leo tu na nimekuomba, ni venye nimeamka nikiwa nimechelewa.
Exactly.
Hakusikia. Akaanza tu kuongea na mimi nikatoka kwa nyumba nikaenda jikoni kuanza kuandaa hapa. Sasa at a time nikaanza kuongea na sister yangu. Nikamwambia watu huwa wanakaa kwa ndoa lakini yangu naona ni kama nimefanya nini, imenishinda. Na kumbe yeye alikuwa amekuja anasikiliza kenye naongea.
Ndio.
Akakuja polepole akaniambia huyo nani unaongea naye? Mimi nikamwambia ni sister yangu.
Ndio.
Ati mbona unamwambia ndoa imekushinda? Mimi nikamwambia namwambia kama mkubwa wangu ili anipe advice.
Ndio.
Hivyo akasema sasa unajua unapenda kuleta kelele. Mimi nikamwambia si kelele. Akaniambia sasa wacha alete kelele. Akaenda kwa nyumba akachukua panga, akakata pipe.
Hey.
Na harakati ya kukata pipe akakuja akataka kunipiga. Mimi nikamwambia baba hizo unataka tuishi aje na wewe? Maisha sasa hivi watu wapiganangi.
Yes.
Naye mtoto kwa hiyo harakati si nilikuwa napika ugali. Akaona tunazozana na baba yake.
Yes.
Alitani polepole, hata mimi sijui alitani aje, akaenda kwa ugali.
Akachukua mwiko akakuja akataka kurushia babake akimwambia baba achana na mama.
Aha.
Sasa hiyo kitu ilimuhurt sana, ikafika mahali akaanza kutupiga wote, mimi pamoja na mtoto.
Mtoto miaka mingapi?
Hiyo siku.
Mtoto miaka 3.
Eh.
Nikamwambia kama kuna kitu ingine niambie tu, isiwe tu ati excuse ni kutopika.
Ndio.
Hebu niambie kama kuna kitu ingine. Hakuniambia, akaanza kutupiga.
Alafu
mimi nikachukua mtoto ya usiku tukakimbia kwa msitu kujificha.
Usiku wa saa ngapi hivyo mamangu?
Ilikuwa usiku wa saa 2 saa 3 hapo.
Paka?
Sasa nikatafuta nyumba ya jirani nikaingia.
Alafu?
Sasa tukaenda, hata alikuja, alikuwa ananitafuta kwa msitu. Na huyo jirani akamuita akamwambia baba hizo hebu kuja, watu wako wakaapa. Akajaribu kumuuliza shida ilikuwa nini. Akamuelezea tu juu juu.
So mkatoka na yeye?
Tukatoka na yeye, lakini hakuna mwenye alikuwa anaongelesha mwingine.
Ulienda ukapika bado ama mpofika nyumbani kitu gani kiliendelea?
Mimi nilienda nikalala na pia yeye akalala.
Na kulala ni hapo hapo chumbani ama hiyo siku ilibidi kila mtu amelala kivyake?
Tulilala tu chumbani.
Alafu ilifikaje ukatoka nyumbani ukaenda kwenu?
Nilitoka asubuhi, juu alikuwa aniongeleshi, nikimuongelesha niongeleshi.
Asubuhi ukatoka ukaenda kwenu?
Nikatoka nikaenda.
Okay.
Alikutafuta ulipofika kwenu?
Hakunitafuta na hata hakuwahi kuwa na haja ya kunitafuta.
Wewe ulimtafuta?
Mimi ndo nilimtafuta.
Sasa ukirudi nyumbani mlianza kuishi pamoja tena?
Hajakuja bado tangu nimwache Nyeri hajakuja.
Oh, mkikosana mlikuwa Nyeri? So ukaenda kwenu alafu ukarudi kwao nyumbani sasa ushago. Sasa bado yuko Nyeri?
Bado yuko Nyeri.
Ah, okay.
So hii lunch ndo iliharibu kila kitu?
Ni kama sababu sasa ananiambia anitumie fare niende penye yako.
ndio
Na nikikataa anakuja na bibi mwingine mwezi wa 12.
Okay.
Oh. Wewe unataka kwenda Nyeri?
Mimi sitaki kwenda huko.
So unashuku baby huenda kuko na mke mwenzako upande wa Nyeri?
Nashuku hivyo.
Wacha tumpigie simu tupate kujua kuko namna gani. Ferguson kutoka Nyeri. Ferguson.
Hello?
Habari yako Ferguson?
Mzuri.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe. Na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Jamani, ndugu yetu Ferguson tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Nawajua.
Unatupata eh?
Unatujua?
Kwanza Mwakideu wewe.
Habari za Nyeri Ferguson?
Niko salama.
Kwa hivyo Ferguson ni jina lako la ukweli ama ni jina la utani tu?
Ila ukweli la kupewa na mama huko nikizaliwa.
Allah? Na nikuulize.
Okay.
Sasa bibi yako pia anaitwa, kwa mfano mimi sinaitwa Mwakideu. Bibi yangu anaitwa Mariam Mwakideu. So wewe wife pia ataitwa Ferguson?
Si anaitwa Caro Ferguson.
Ampatie simu tumsalimie Caro Ferguson jamani, pia tusikie raha.
Hayuko karibu zai.
Umemwacha wapi?
Nyumbani.
Oh, Shago? Sasa na haupigwi na baridi, na vile Nyeri kuna baridi ndugu yangu.
Baridi iko lakini kuvumilia tu.
Inakupiga kama shetani.
Yaani inanilamba tu kama shetani ananilamba mapua.
Na ngoja nikuulize aje Ferguson. Na huyu mtoto ametutumia SMS hapa, amesema tukusalimie sana. Na tukwambie kwamba anakupenda sana na kumisi. Mtoto kutoka upande wa Nyeri hapo hivyo.
Sijai kuwa na mtu huku.
Akadika mtoto kagani Ferguson kamekukufa hivyo?
Hakuna mtoto mwenye ananipenda huku Nyeri na sina.
Kwa hivyo wewe hauna msapere lakini uko na Mluya mwenzako hapo Nyeri.
Si Mluya ni yako nyumbani huyo. Ukweli sina, labda yeye ni nani huyo aseme jina lake?
Njeri.
Ati Njeri, hapana.
Hautaki hiyo?
Hata siwezi fikiria.
Umesema wewe ni Caro basi.
Hata kama hata mmoja huyo ananikula kichwa sasa niongeze mwingine wa kufanya nini?
Anakula kichwa aje Caro?
Kuna wakati alinunua vitu kwa nyumba kama hiyo wakati sikuwa na kazi vizuri. Ndio yeye ashatangaza mpaka kwao bwana.
Ametangaza kwao kwamba amekununulia vitu.
Hadi tulikosana kidogo yaani kwao wanajua, kwetu wanajua.
Nini alinunua kwa nyumba akatangaza hivi?
Kwa nyumba, shopping kwa nyumba, na hiyo shopping yeye pia alikuwa anakula. Anashindwa yani. Akiwacha tu, yani akifanya shopping kidogo kila mtu anajua.
Home ni wapi? Ocha ni wapi?
Home ni nyumbani huko Bungoma Chwele.
Sasa mbona yuko Chwele na wewe uko Nyeri? Simwache mkae pamoja Nyeri hapo.
Yeye ndo hataki kukaa.
Kwa nini?
Labda mumuulize hilo, lakini mimi sijui ni kwa nini.
Hebu tumuulize hapa.
Hebu tumuulize huyu Karo pia ache mambo yake bwana.
We Karo,
Yes.
mbona hutaki kwenda Nyeri wewe?
Mi si ngoma ya kupigwa.
Ai, we si ngoma ya kupigwa?
Eh.
Unamaanisha nini wewe sio ngoma ya kupigwa Karo?
Kwani mimi niishingi na mwanaume akinipiga piga kama ngoma all the time?
Kwa hivyo Ferguson huwa anakupiga.
Eh, na si
We Ferguson.
Ah, Ferguson bwana.
Ferguson.
Ona.
Ferguson bwana.
Ngoja, ngoja Ferguson, ngoja Ferguson. Wewe unampiga Karo?
Nimewahi
Ah, makosa.
Mara ngapi?
kama mara tatu hivi.
Kwa nini unampiga?
Ai, makosa.
Kwa nini unampiga bibi yako?
Na sasa muulize ni nini inafanyanga apigwe yeye pia.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, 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 hapana.
Ferguson. Ferguson. Ferguson, usipige mwanamke yoyote.
Hapana. Do you think katika kusolve problem zako kupiga iko na maana yote?
Hapana.
Unafaa ufanye nini?
Ni kusuluhisha, kuongea tu kusuluhisha.
Na mbona uko
Mnaongea, mnasuluhisha, eh? Ikishindikana kusuluhisha kati yako na yeye, munaita mtu anakuja kati yenu, anawaongelesha pamoja, mnasuluhisha, inaisha. Lakini vita, Ferguson, haifai, manake inaweza kuleta muadhara sana sana sana. Si mko na mtoto?
Apologize to her kwa kumpiga.
Sawa.
No, sawa, sio msamaha.
Muongeleshe.
Muaddress, muite majina yake, muite bibi yangu na kadhalika, alafu omba msamaha. Muombe msamaha Ferguson.
Sawa, mke wangu.
Yes.
Mimi naomba msamaha venye nilikupiga na sitarudia tena.
Eh. Na ukirudia?
Sasa naomba unisamee.
Na ukirudia?
Sitarudia tena. Sasa nimekwambia nikirudia saa hizi Wakenya wengi wanasikiza tu.
Sawa.
Karo, umekubali msamaha?
Yes. Nimekubali lakini hakuwa anamaanisha.
Ferguson, na usiwahi kurudia kwa Karo ama kwa mwanamke mwingine yoyote yule, sawa?
Na usipige.
Karo,
Yes.
We makosa yako ni gani? We unadhani makosa yako ni gani?
Mi sioni makosa yangu lakini hakuna mtu anayekosa makosa.
Obviously yeye aonangi makosa yake
Yeye anajua makosa.
Okay, Ferguson, pole pole, tunaenda pole pole.
hivyo tu.
Ferguson, mwambie makosa yake.
Makosa yake ya kwanza ni mdomo.
Ana mdomo, ehe. Ya pili?
Ananijibisha nayo mimi na mimi kama mimi ni mtoto wake, ajue hata kama mimi ni bwana yake.
Okay, ana mdomo, anakujibishana hapa na pale, na yani kwa ufupi unasema kwamba una feel kwamba hakuheshimu wewe kama bwanake.
Hiyo tu ndio kosa kubwa sasa.
Karo, unakubali makosa yako kwamba uko na mdomo kama kitu nyingine na unabishana na mzee kila wakati. Unakubali?
Nimekubali.
Umekubali makosa.
omba msamaha
Naomba nisamehe kwa yale yote nilikutendea.
na umpromise kwamba hautarudia tena.
Sitarudia tena.
Karo, sasa uko tayari kwenda Nyeri?
Yes. Niko tayari ya kuja nyumbani kwanza.
Ferguson, uko tayari kwenda nyumbani?
Sio saa hii, saa hii watu wanafukuza kazi ama wanatafukuza kutafuta mabibi wakae nyumbani. Saa hizi watu wanatafuta pesa.
Na unaongea mbaya na wewe.
Hapana, sasa ni kutafuta pesa. Sasa nikienda nyumbani tutakula nini? Tutakulana.
Hebu Ferguson, sikia.
Si ni weekend tu.
Unapiga safari moja weekend moja, wakati uko off, mnakwenda mnaongea, mnasawazisha, alafu narudi kazini.
Sawa, basi yeye atulie, wakati nitapata off nitaenda.
Off ni lini?
Labda Disemba huko.
Ferguson, unahitaji hii ndoa?
Mimi nataka, lakini kama
Umesema ulikuwa unaitaka lakini?
Lakini kama itakataa pia ni sawa.
Ai, basi.
Karo,
Ipo shida.
Yes.
unaitaka hii ndoa?
Eh.
Wewe hauna lakini.
Lakini iko tu, lakini siwezi sema.
We sema, lakini nini?
Sema tu unaitaka lakini?
Unaona?
Lakini ache kutoa mambo ya ndani.
Mambo ya ndani.
Ache kutoa mambo ya ndani.
Eh, afiche siri za ndani.
Sasa wewe Mwashumbe, yeye ndiye atoi wakati akishafanya kitu kwa nyumba ashatangaza, kila mtu ashajua, hata huko saa hii, hata huko nyumbani nikienda tasimama aje.
Kwani nini hichi kinatangazwa? Onekana kuna problem kubwa ambayo umeizungumzi. Karo, ni mambo gani ya ndani yanatolewa nje?
Yeah. Yeye ndiye anajua sababu, yeye ndiye anaambianga wenzake, hata tukikosana yeye ndiye anakuanga mtu wa kwanza kuambia marafiki zake.
Kufikia hivi sasa.
Hebu nikuulize Ferguson, mambo gani ambayo Karo akifanya ndoa yako itatulia?
Yeye akinipea heshima na ajue mimi ni bwana yake, labda huenda ajui kama mimi ni bwana yake, lakini akijua mimi ni bwana yake anipee heshima zangu, hapo hiyo ndoa itasimama tu vizuri.
Okay.
Hata haina tatizo hapo.
Karo, Karo, mambo gani Ferguson akifanya ndoa itatulia?
Yes. Yes. Ache perepere kama mwanamke
Ai.
na stick too forward kwa ndoa yake, hata pia anipee heshima zangu, anipeange heshima.
We Karo, perepere ni gani?
Yes. Anaongea tu sana kama mwanamke, neno kidogo anaongea tu sana kama mwanamke.
Si statement nzuri, siipendi sana vile unavyoisema, lakini ngoja naulize aje, ngoja naulize aje, ngoja kidogo Ferguson.
Sasa basi ona kama
Kitu ambayo nimekipiki hapa ni kwamba hakuna heshima. Si ndio?
Hakuna kabisa.
Ai, unaweza kuambiaje mzee wako hivyo bwana? Hata wewe Karo pia unaweza kuongeaje kusema mzee wako namna hiyo kwamba ati ana perepere kama mwanamke? Unajua hiyo ni kukosa heshima kabisa. Kuna maneno hauwezi kutumia kwa mzee wako, unaelewa? Unajua Ferguson tayari ana makosa ya kumpiga Karo mara tatu. Hayo ni makosa. Karo, na wewe pia uko na mdomo. Hawezi kusema bwana wako ana perepere kama mwanamke, hayo ni makosa. Unanielewa?
Yes.
Fanya hivi Ferguson, eh? Nataka umpigie simu Karo. Mkuwe na conversation, eh? Kuhusiana na kama yuaitaka ndoa ama haitaki. Na Karo umuulize Ferguson kama anaitaka ndoa ama haitaki. Muongee kama watu wazima. Sasa hii ni mambo gani ati huyu ana perepere, huyu akifanya shopping anaongea? Hiyo ni nini bwana? You can sort it out.
Sawa.
Next week mtuambie mmeamua aje Ferguson na Karo, sawa sawa?
Sawa.
Ongeeni kitu zima, mwache utoto, sawa sawa?
Bas.
Na tumemaliza.
Tumemaliza hii penzi mita jamani.
Ni ngumu ya leo.
Ah, ni ngumu jamani.
Leo ni ngumu.
Hawa ni vichwa ngumu Mwashumbe.
Mwache mwambie ache perepere kama mwanamke.
Can you imagine? Ah, Ferguson pia ana kibarua.
Ana kibarua. Hapa si mchezo hapa.
Lakini wanaume, number one, do not hit a woman. Please, hiyo nayo hatuwezi kudiscuss.
Usipige.
Hiyo hatutawahi kudiscuss katika penzi mita hapa katika Radio 47.
Don't fight.
Lakini jambo la kufanya, take charge of your home.
Take control.
Take control of your home jamani.
You are the head of the family.
Tumia wisdom.
Yes.
Alafu pia kaa na wazee wakwambie huwa wana Mwashumbe, Mwakideu, mmekaa aje hii miaka yote? Kaa na wazee hapa na pale, wale ambao wamekutangulia kwa miaka mingi, waulize siri.
By the way, swati pia sisi ati tuko perfect katika mandoa zetu.
Tunapitia.
We are not perfect.
Kwanza mimi namwambia hii mambo anapitia ni madogo.
Yani hizi ni
Mimi nimepitia makubwa kushinda hii.
Hii ni vitu ambapo daily tunadili navyo katika familia.
Ai.
Lakini wewe kama mwanamume leta hekima, tulia, wisdom ikiongoze zaidi.
Yes. Yes.
Alafu you know, or any take control, take control, take control and know how to solve your problems and move on.
Yes. Wanawake wanapenda sana wanaume ambao wako in charge na wanajua kucontrol nyumba zao. Take charge bwana kama mwanamume.
Akipiga pere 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 mingi, wewe usiende katika pere pere.
Yes.
Handle kwa wanaume. Si mnaelewa? Ndio penzi mita.
Kwa mpigo.